Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
And the winner is Bongo Star Search 2019, Meshack!
Mtazamaji wa HBTV, tuko na mshindi namba 1 wa Bongo Star Search 2019. Of course ni Meshack kutokea Green City. Mambo vipi?
Safi safi.
E bwana, mbona naonekana furaha imepitiliza mpaka unashindwa kuongea?
Aise, kiukweli sio jambo la kawaida. Unajua huu mwaka watu wengi walikuwa wanafanya vizuri, kwa kuchaguliwa mimi na Mwenyezi Mungu sio simple. Ndio maana unaona niko happy sana, nimecheka sana mpaka sauti imekwama.
Meshack, nimesikia kwamba ulikuwa unaumwa kabla ya kuja kuingia kwenye haya mashindano. Hii ilikuwaje?
Hiyo ilitokea bahati mbaya siku mbili za nyuma, siku mbili moja nimeanza kutumia dozi jana. Malaria ilinichapa sana, nilikuwa nashindwa hadi kuimba hata kuongea, ni kutembea kwenyewe ndugu yangu hapa alikuwa ananisaidia. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu niliweza kupona, nikapata dawa. Uongozi mzima wa Bongo Star Search wakaniwezesha nikapata dawa nikapona. Yeah.
Na wewe kama mmoja kati ya watu ambao umemsaidia Meshack kutwaa ushindi, ni jambo gani ambalo unaweza kulizungumza kuhusiana na ushindi wa Meshack?
Meshack fundi, yani Meshack fundi, afu sio fundi kidogo. Yani fundi. Sasa kama alikuwa anaumwa na ameimba hivyo kama watu walivyosikia, tuwashumu Meshack kamaliza sindano leo saa 7.
Eh bwana.
Kwa hiyo unaona jinsi gani he has a spirit na ana kipaji. Kwa hiyo Meshack fundi, I'm happy for him. Yani mimi nina furaha kinoma. Yeah.
Meshack, umeshika mkwanja mrefu sana, mbali na ugonjwa, mbali na vitu vingine. Nitegemee nini bwana?
Mwenyezi Mungu atujalie uzima.
Unamaanisha nini bwana kwenye pesa pesa uzima?
Na uzima tu ndio kitu cha msingi.
Unamwambia nini mamako na mtu wako ambaye amekuwa akikupa support iliyo kubwa mpaka unaibuka kuwa mshindi?
Ni kwamba nawapenda sana, hilo tu.
Nyumbani kwenye ukoo na familia nzima, ni nani ambaye amekuwa akikupa nguvu za kuendelea kupambana mpaka kufikia hatua hii ambayo umeishika ndani ya BSS?
Bibi yangu.
Bibi yako ndio mtu pekee ambaye unaishi naye?
Yes, ndio mtu pekee ambaye nimeishi naye kwa muda mrefu.
Kwa wale watu ambao labda hawamfahamu lakini wanatamani sana kumfahamu, natamani nisikie neno moja tu kutoka kwako, unamwambiaje bibi yako?
Nampenda sana.
Napenda sana.
Yeah.
Okay, asante Meshack, unaweza kuendelea na mengine. Mpenzi mtazamaji wa HBTV, of course niko na mrembo hapa ambaye unamuona, lakini pia ni moja kati ya washiriki ambao wamepata airtime ya kuweza kuingia mpaka top 5. Mrembo, habari yako?
Salama, namshukuru Mungu.
Mtumishi.
Ya, mimi mtumishi mchungaji wa BSS.
E bwana, nimependa kwanza umekuwa ni mtumishi pekee ndani ya BSS na mrembo ambao amepata airtime ya kuweza kuingia mpaka top 5. Hili umelichukuliaje? Kwa sababu watu wengi wanaomwabudu Mungu inaonekana hawapewi nafasi kubwa kama hao wengine.
Mimi namshukuru Mungu kwa hatua zote kwa sababu naamini kwamba maisha ya mtu yapo kwa mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo hapa nilipofikia najua Mungu kuna kusudi aliloliweka. So namshukuru sana Mungu kwa nafasi hii namba 4 BSS, namshukuru sana Mungu.
E bwana, nimesikia Master J alikuwa ni moja kati ya watu ambao hawakukupa support kubwa kipindi ambapo ulikuwa uko kule Arusha, na lakini kwa bahati nzuri tumeona umeingia mpaka hii top 5. Ni nani ambaye alikupa nguvu katika wale majaji wawili?
Master J mara ya kwanza nilivyoimba gospel alinichukulia yani kama vile kwamba sintoweza labda kubadilika badilika. Lakini ilikuwa ni mashindano, so nilikuwa nafanya aina zote za nyimbo mpaka nimefika top 5. Aliyekuwa ananibeba sana ni Madam Rita. Nampenda sana, Mungu ambariki. Yeah.
Neno gani ambalo kwa upande wako wewe unaweza ukaiambia familia yako kipindi ambapo unapewa nafasi ya kuja kushiriki kwenye mashindano kama haya? Mtumishi, sio rahisi sana kuingia kwenye vitu kama hivyo je?
Yeah, nimepata changamoto sana kwa wachungaji, kwa kanisani, yani popote pale ambapo wananijua mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini sometimes nimeimba Bongo Flava na nini wananishangaa sana. Lakini naomba tu labda wanisamee kwa sababu ilikuwa ni njia tu ya kutokea. Sawa eh? Lakini Mungu wangu sijamwacha, kiroho niko salama.
Kuna yule mchungaji ambaye alikuwa anakubania bania pale church yule, anaitwa nani? Yaani yule ambaye alikuwa anakunyima nafasi anasema sitaki uende.
Kwanza nilikuwa sijaaga kanisani kuja BSS.
Umetoroka.
Walishangaa tu clip inarushwa ile Arusha kabisa nilivyojaribu yani nilivyoanza kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mchungaji wangu mimi, yani wachungaji wote hawapendi Nisingeshiriki, yani walikuwa hawapendi kabisa nishiriki. Lakini imebidi kwa sababu tayari nilikuwa nishaanza, walishindwa kunizuia. Yeah.
Lakini inaonekana kwamba siku hizi BSS tu sio kwa ajili ya watu ambao ni wa kidunia. Tumeona mpaka kwenye mashindano ya Fiesta, amini kwenye matamasha ya Fiesta, Good Luck amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanafanya mziki wa Injili, lakini sasa hivi wanapanda. Unamwambiaje sasa mamako ambaye labda huenda hakuwahi kukusupport ama mchungaji ambaye hakuwahi kukusupport kuhusiana na masuala haya ya mashindano kama haya?
Ah, okay. Yani mi kwa upande wangu naona kwamba wasiwakataze watu kushindana. Umeelewa? Kwa sababu huwezi kujua kwamba Mungu ana makusudi gani, labda njia iko sehemu gani. Sawa. Kwa hiyo wasione kwamba iko kwa ajili ya Bongo Flava. Nimeimba gospel nyingi sana kuliko Bongo Flava na nimefika nafasi hii. Kwa hiyo wasio wanazuia watu kwa staili hizo. Yeah.
Ni ndoto gani ambayo unahisi umeipoteza kwenye haya mashindano lakini ulikuwa unatamani itimie kwenye haya mashindano?
Yani binafsi nilikuwa nataka watu wajue kwamba kipaji changu kipoje. Cha kwanza nikitambulishe kipaji ambacho ninacho ndani yangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu kwa sehemu tayari watu wanajua mimi ni mama mchungaji. Yaani mimi ni mwana gospel.
Mama mchungaji.
Yeah, mama mchungaji.
Hatari sana.
Yes.
Okay, mtazamaji wa HBTV, of course, kama unavyoona niko na mrembo wetu. By the way, unaitwa nani kwa wale ambao labda wamechelewa kukufahamu?
Naitwa Patricia Zefania, nawakilisha Babati hadi Arusha ndo kwetu. Yes.
Okay. Tulikuwa na Patricia, of course, tunaendelea kuwasogezea stories zingine za watu wengine ambao wameperform vizuri kupitia hapa ndani ya HBTV. Asante.
Nashukuru sana.
Neno lako la mwisho kwa wana HBTV.
Mungu awabariki sana kwa kazi ambayo mnaifanya. Barikiwe sana.
Okay, asante Patricia.
Asante.
Thank you.
Naiomba ile bahasha yenye jina la mshindi Bongo Star Search 2019. Mambo ni moto si moto? Hiyo bahasha baki nayo kwanza sasa hivi. Usikae karibu na mshiriki yoyote, kaa mbali kabisa. Huwezi kujua utafanya nini nao. Hawa vijana wametoka katika vijiji vyao na wazee wao kusema kweli wana nguvu kubwa sana. Mwenye bahasha naomba mkabidhi bahasha hiyo Chief Judge.
Huu ni wakati ambao siupendi sana. Ingewezekana mimi leo wote watano ningesema ni washindi, kama ingewezekana. With time itabidi nibadilishe hilo, washindi wawe zaidi ya mmoja. And the winner is Bongo Star Search 2019, Meshack!
Na hiyo ndiyo Bongo Star Search 2019.
Thank you so much. Asanteni sana.
Who you be? Where you take from? I don't care. I don't care. Who you know? Where do you get to? I don't care. Papa benga naye, Papa benga naye, beka mambo iko, mama moto baso mate, mama moto babigiraga tete o. Mama benga naye, Papa benga naye. Papa called me oh, just yesterday. Say hello, hello, how you doing, baby? Your brother called me. He called it, tell me, say yeah. You see me so he go, tell me how you been. Girl, are you foolish? She might not finish. Maybe you can do it, teacher. Girl, I'm your father. Your people doesn't matter. Oh, mama, mama, so yeah. Girl, I don't care who you be, where you take from. I don't care. I don't care who you know, where do you get from. I don't care. Ah, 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 ah. And if I love you, if I love you, no be where you be, baby, no you. Ah, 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 ah. And if I love you.
Thank you. Thank you. Asante sana. Unaweza kwenda kupumzika Meshack. Ikiwa naokota mafao ya wananchi siku ya leo, nadhani mshindi wa kwanza ni mimi, alafu anafuata mshindi wa pili ambaye ndio mshindi wa Bongo Star Search 2019. Tumefika katika hatua ambayo ni ngumu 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 sana. Hii ndio finali ya Bongo Star Search 2019. This is season 10. Ni lazima iwe ngumu. Ni lazima tuweze kuona hapa watu wanachuana na kupigana katika hali tuliyoiona hii, ili tuweze kumchagua yule mshindi wetu wa Bongo Star Search 2019. Hii ndio kinyumbani zaidi. Ngoma ina yeye. Tuna dakika chache sana sana za kupiga kura na majaji kuhesabu zao, lakini kwa sasa hivi naombeni nimkaribishe on stage the vocalist, the goddess, the Celine Dion of this country, the Beyonce, Ruby.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.